Mzigo unaanzia katika nchi ya Afghanistan, na hapa tunaona wanajeshi wa Marekani wakiwa wamekuja kuwasaidia wenzao ambao gari lao limeharibika. Mwanajeshi mmoja akashuka kwenye gari na kuanza kulalamika. Hapo ugomvi ukataka kuibuka, ila kumbe huyu ni mtu pamoja na mdogo wake, na wajomba walikuwa ndaniana tu. Mzee baba akaingia kwenye uvungu wa gari na kuanza kulitengeneza. Sasa mwamba akatengeneza hili gari, mdogo wake akamwambia uende kwenye mafunzo Ranger, huenda wanaweza wakachaguliwa na wakapata nafasi ya kuwa marenja. Hawa marenja ni kikosi maalum katika jeshi la Marekani. Kaka mkubwa baada ya kusikia hili swala akamwambia mdogo wake mafunzo Ranger ni magumu sana na yeye umri umeshaenda, hivyo hauwezi kwenda huko. Mwamba anamwambia mdogo wake kama anataka kwenda aende peke yake. Kaka mdogo akamshawishi sana kaka yake akubali hili swala na waende kwa pamoja. Kaka mkubwa akamkubalia mdogo wake, kisha wakaagana ili kila mmoja akaendelea na majukumu yake. Lakini muda huu huu wakashambuliwa, watu wote wakazimia, na baadaye kabisa kaka mkubwa akawa kwanza kuamka. Mzee baba akakuta wanajeshi wenzake wote wameshakata moto. Mjomba akamfuata mdogo wake na hapa akamkuta ndio anataka kukata moto. Baada ya hapa mzigo unatupeleka miaka miwili mbeleni katika kambi ya Rangers ambayo ipo Colorado, huku Wamba akapokelewa vizuri kabisa, kisha wakaenda kwenye hall kwa ajili ya usajili, na huku wakanyang'anywa simu pamoja na waleti zao. Pia wakaambiwa watapewa majina ya namba ambayo watakuwa wanatumia huku. Kisha kwenye kila mstari akachaguliwa kiongozi. Ilipofika zamu kaka mkubwa, Wamba wakaangalia vyeti vyake na wakamkubali sana, hivyo wakataka kumfanya kiongozi wenzake, lakini kaka mkubwa akalikataa hili swala. Mzee baba akapewa namba yake ni 81, hivyo jina lake kuanzia sasa atakuwa anaitwa 81. Sasa baadaye wanajeshi wote wakaitwa paredi na Sergeant Torres akatoa spichi. Mjomba akamwambia hawa wanajeshi kutakuwa kuna mafunzo wiki 8 na mafunzo yatakuwa ni magumu sana. Sergeant Torres akawaambia kwa wale ambao watafika mwisho watapewa mission maalum ya masaa 24 ambayo inaitwa Death Match. Mzee baba akawaambia hii mission ni ngumu kuliko zote hapa duniani, na wakifanikiwa kushinda basi watajiunga nao na kuwa Rangers. Wanajeshi wakakubali na mafunzo yakaanza. Raundi ya kwanza tu baada ya kuisha, baadhi ya watu wakajitoa, kisha Wamba wakina raundi ya pili, na huku hivyo hivyo kuna baadhi yao wakaondoka. Namba 81 ye bado yupo na mjomba yuko very strong kwa zidi wenzake. Siku moja Sergeant akauliza hawa wanajeshi kama wameshawahi kupigana vita za kweli. Sergeant anasikiliza mmoja mmoja, lakini mwamba hayupo interested. Lakini ilipofika zamu ya namba 81, Sergeant mwenyewe akashangaa. Hata hao wenzake na 81 na wenyewe wanashangaa, kwa maana mwamba alipigana vita kali sana na sasa wapo naye hapa. Na baadaye muda kula ulipofika, namba 81 anaonekana amekaa peke yake. Mjomba hataki kabisa kuchangamana na wenzake. Wanajeshi wengine wao wanamteta namba 81 na hata wanasema namba 81 alishiriki vita kule Afghanistan, na kwenye hiyo vita ni yeye peke yake alisurvive. Mwamba alikimbia na mdogo wake mpaka kwenye base ya jeshi, lakini mdogo wake hakusurvive, njiani alifariki. Sasa wakati haya yote yakiwa yanaendelea, taarifa habari ikatangaza kwa NASA wamegundua kuna kitu cha ajabu ambacho kinapita duniani, lakini wajomba kalipotezea hili, wao wakaendelea na mazoezi yao. Lakini namba 81 ye bado anakumbuka lile tukio ambalo lilitokea kule Afghanistan, na ile tukio linamuumiza sana kichwa, hivyo mjomba ana dawa ambazo anazitumia. Lakini licha ya yote, mwamba akafanikiwa kufika kwenye wiki ya mwisho, na leo wanafanya mazoezi ya kutembea ndani ya maji huku wakiwa wamebeba vyuma. Sasa kumbukumbu za lile tukio zikamrudia tena, hivyo mjomba akazimia ndani ya maji, wenzake wakamtoa nje na kufanikiwa kumsaidia. Sergeant akamwita mwamba ofisini kwake na hapa anamwambia anatakiwa staafu. Namba 81 akamuuliza Sergeant kwa nini, kwa maana hajashindwa kwenye jaribio hata moja. Sergeant akamwambia mwamba afya yake ya akili inaonekana haipo sawa, kwa maana mwamba habondi na wenzake, muda wote anajitenga peke yake, na hata usiku mjomba hawezi kulala bila kunywa dawa. Namba 81 yataki kutoka. Mjomba anachokisema yeye anataka afike stage ya mwisho. Sergeant pamoja na wenzake wakamwelea namba 81 na wamba hawakumtoa kwenye majaribio. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, wajomba wakafanikiwa kufika kwenye mission ya mwisho, na hapa wanapatiwa mission. Wamba wanatakiwa waende porini, sehemu ambapo ndege ilianguka, na hiyo ndege wakilipue, kisha waende kwenye kijiji kimoja hivi na wakamwekea rubani ambaye ametekwa. Na kwenye hii mission Sergeant akamtaka namba 81 ndiye awe kiongozi badala ya namba 7, na kama mwamba akikataa kuwa kiongozi basi watamtoa kwenye hii mission. Namba 81 akakubali kuwa kiongozi, kisha helikopta ikawapeleka porini tayari kabisa kwa ajili ya kuanza mission. Wajomba akapiga mizunguko yao, na usiku ulipofika 7 akamwambia 81 wanajeshi wanatakiwa wapumzike. Namba 81 akamwambia 7 anawapatia dakika 20 tu za kupumzika, kisha baada ya hapo wataendelea na mission.
Seven akamwelewa kiongozi wao, ila mwamba anataka azungumze na namba 81, lakini namba 81 yuko serious kinyama. Mwamba hataki maongezi na mtu yeyote. Muda huu kuna kitu kinapita kwa spidi ya ajabu. Namba 81 akamwambia wenzake waendelee na mission. Wajomba akarudi mzigoni, na asubuhi ilipofika pembezoni mwa mto wakaiona ndege, hivyo wakajua kwa tayari wameshaipata hiyo ndege. Wajomba wakisogelea ili wakalipue, lakini kwa mbali kabisa namba 81 akaona kitu ambacho kinang'aa, hivyo mjomba akaenda kuangalia hicho kitu ni nini. Wanajeshi wengine wakaweka mabomu kwenye hii ndege. Namba 81 na yeye yuko porini, na huku akaiona ndege ambayo ndo alipatiwa mission na kuja kulipua. Hivyo kumbe ile sio ndege ambayo alipatiwa mission, lakini wakina 7 tayari wameshalipua hii ndege. Na kitu cha kushangaza, hii ndege haijaharibika hata kidogo, kana kwamba haijapigwa bomu. Na kitu cha kushangaza zaidi, hii ndege ikawaka, kisha ikaanza kuskani watu ambao wapo hapa, alafu ikaanza kushambulia. Namba 81 na yeye amesharudi. Mwamba akafanikiwa kumsaidia mmoja, kisha baada ya hapa wote waliopona wakaanza kukimbia, ila wajomba akafika kwenye korongo na akiwa anatafakari kuruka, hapa wakatupiwa bomu, hivyo wakadondokea kwenye korongo na wajomba wakaumia kinoma. Namba 81 akawa kwanza kuamka na mwamba anawasaidia wenzake. Wajomba akiwa bado wanajadiliana, mmoja wao akawaambia namba 111 ana radio call, hivyo inabidi wakachukue na wampigie sergeant wampatie hii taarifa. Lakini shida ni kwamba namba 111 bado yupo kule juu. Namba 81 akona sio kesi, mjomba akarudi tena kule juu akiwa yuko peke yake, lakini huku akakuta namba 111 tayari ameshakata moto. Pia hii radio call na yenyewe imeshaharibika. Pia ile mashine bado inashambulia. Namba 81 akarudi kwenzake na akawaambia ile mashine bado inafuatilia, hivyo wafanye chap kwa haraka na waondoke hapa. Wajomba akashuka kwenye ile korongo na safari ikaendelea. Hili ni mashine nalo bado linafuata kwa nyuma na linawashambulia. Namba 81 pamoja na wenzake wao bado wapo kwenye mission ambayo sergeant aliwapatia, hivyo wanaelekea kijijini kumwokoa huyo rubani. Wajomba akatembea sana na walipofika kijijini wakakuta hiki kijiji kinaungua moto, ile mashine imeshafanya kazi na huku pia. Namba 81 akiwa anakagua hapa, wajomba wakagundua kwa hii mashine imetokea kwenye sayari nyingine. Wajomba akiwa anazungumza wakasikia mtu akiwa analia, hivyo akaenda kumsaidia na huku wakamkuta mwanajeshi mmoja hivi, mzee baba ameumia vibaya sana, na hapa hapa akakata moto. Namba 81 yajali hata kidogo. Mwamba akamwambia wenzake waendelee na mission. Namba 15 akamaindi kinoma. Mzee baba akamwambia 81 wao sio kama yeye ambaye hana utu. Mzee baba anamwambia 81 wakae hata kidogo na waomboleze kifo cha mwenzao. Namba 15 anachomwambia 81 wanafahamu kabisa kwa mwamba ana uwezo kuwazidi wenzake na ndio maana alipatiwa medali. Namba 81 aliposikia hivi, mzee baba akamaindi kinoma, kisha akamwambia mwenzake yeye alishindwa kumwokoa kaka yake na wajomba wakampatia medali, vile medali yeye haitaki. Mzee baba anachomwambia 15 kwa sasa kinachohitajika ni kumwokoa 7 ambaye ameumia. Namba 15 akamwelewa 81 na hapa wakaliona gari la kijeshi ambalo limeharibika. 15 yeye ni fundi, hivyo akalitengeneza, kisha wakampandisha 7 kwenye gari, ila wakagundua kwenye hili gari hakuna mabomu. Namba 15 akaenda kuyachukua, ila hii ndo safari yake ya mwisho kwa maana mashine imeshafika hapa. Namba 15 akashambuliwa na hapa hapa mjomba akakata moto, ila mjomba tayari ashawapatia wenzake mabomu. Hii mashine yenyewe inashambulia wakina 81 na wao wakaanza kushambulia kwa kutumia haya mabomu ambayo namba 15 alotupia. Wajomba akapambana sana, ila hii mashine ikawazidi nguvu, gari lao likadondoka chini, na baadaye kabisa namba 81 ndio anaamka. Mwamba alizimia na hapa akakuta wenzake wote wameshakata moto, ila kwa pembeni akamwona 7 na alipomgusa akagundua kwa mwamba bado ni mzima. Lile mashine nalo bado linawashambulia. Namba 81 akamchukua 7 na kuondoka naye. Mvua nayo inanyesha. Sasa 7 akafanikiwa kuamka. Mzee baba akamwambia namba 81 anamfahamu vizuri kabisa mdogo wake. 7 anasema mdogo wake na 81 alikuwa ni mtu mwema sana. Namba 81 akamwambia 7 watafanyaje ili kuidhibiti mashine. Hapa namba 81 akapata idea. Mzee baba akamchukua 7 na kumpeleka porini na akamwambia amsubirie hapa, yeye anaenda kumaliza ile mashine. 7 akamwelea mwenzake. Namba 81 akaondoka hapa na kwenda kwenye store moja hivi ambayo ilikuwa karibu na hapa. Mjomba akachukua excavator pamoja na mabomu, kisha akishambulia hii mashine na final akafanikiwa kuiharibu mfumo wake, lakini mwamba Kabla hajatulia vizuri, hii mashine ikadondosha mabomu na haya mabomu yakalipuka, ila namba 81 alifanikiwa kuondoka on time. Na baada ya masaa kadhaa kupita, tunamwona mwamba akiwa amebeba 7 na helikopta zimekuja kumsaidia. Na mwamba alipofika kambini akavuka kamba ya ushindi huku akiwa yupo na 7. Namba 81 anamchukulia 7 kama mdogo wake ambaye alikuwa anatamani sana kuingia kwenye Rangers. Sergeant akamfuata mwamba na akampatia pole kwa maana walishindwa kufika on time. Pia Sergeant akamwambia mwamba hizi mashine zipo kote ulimwenguni. Sergeant akamchukua namba 81 na kumpeleka kwa wenzake, alafu akamuuliza aliwezaje kuharibu ile mashine. Namba 81 akaelezea. Sergeant akamshukuru mwamba na kumfanya kuwa ranger kama wao. Kisha baada hapa namba 81 akatoa hotuba, alafu akaingia kwenye mission ya kwenda kuzimaliza hizi mashine, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back. Unaona kabisa ndio ninazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwa heri. Have a good time, enjoy, bye bye.